Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Si tukio hii hapa.
Tukio gani labda?
Wewe uone hapa.
Mimi sioni, mimi naona madada wamependeza, wameshine kinoma noma. Labda una lipi la kutuambia kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea leo?
Wapo wengi. Mambo yako sawa bana. Mambo ni bana nani.
Watazamaji wetu wa Moz Public TV wanataka labda kukufahamu kuhusiana na kile ambacho labda jina na vitu kama hivyo imekaa.
Leo wenyewe washuhudie tu kwenye mitandao ya kijamii hapa wataona.
Ndio, majina yako yani.
Mimi Makini wananiita hapa.
Makini, moja kati ya mafotografa wazuri wa hapa nyumbani. Umejihusisha leo na videographer ama vipi?
Vyote nipo.
Ndio, na kwa nini leo? Labda ulipata tenda ama una shoot labda kuna sehemu fulani unapeleka na vitu kama hivyo.
Hapa ni tukio ninachukua afu naipeleka sehemu hapa.
Ndio. Labda hiyo sehemu naitwaje mwanangu? Maana tumekuona hapa
Hapa kwenye mitandao ya kijamii Kitoko TV hapa tukio zote zitaenda kwenye tukio, yani Kitoko TV hapa.
Ndio. Na labda Kitoko TV una mkataba wa miaka mingapi kule mwanangu?
Yenyewe. Mkataba ni wa kutosha tu pale na muda sana, si mkataba haujawa na mwisho lakini mkataba ni wa kutosha.
Ndio. Labda ile connection ya kufika Kitoko mwanangu, nani alikustua? Mwanangu njoo hapa kuna issue vipi vitu kama hivyo.
Yupo yoyo Kitoko yupo.
Ndio. Labda manager ama watu wa mtu akakwambia mwanangu, tunajua unajua wewe kushoot na vitu kama hivyo, kwa njoo uwe shooter wetu hapa na vitu kama hivyo.
Hivyo hivyo unavyosema ndo ilikuwepo hivyo hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Labda tukio la leo una kipi ambacho labda unategemea kwenye maisha yako labda kitakuja ku happen hapa?
Penyewe nahisi kwamba atatufurahisha, mambo yatakaa fresh, mambo yataenda guda kabisa. Kama unavyoona mjazo wa watu wengi sana, watu wamefurika, najua tunategemea mazuri kutoka kwa Jackson Avi pamoja na P-Boy.
Ndio.
Yeah.
Yupi mwingine ambaye ungepewa nafasi ya kumuongeza kwenye ile timu ungemuongeza wewe?
Wapo wengi, wapo wengi.
Yupi, nani mmoja?
Kuna mmoja wamemwacha mkali sana ambapo nilitegemea kwamba leo awepo lakini hajakuwepo.
Nani huyo?
Ni mtu ambaye namkubali sana kwenye nyimbo za nani za kawaida hizi kwenye timu ya nani. Si inaitwa Genge Music.
Ndio.
Kuna yule COE wao yule.
Ndio.
Waga namkubali sana, nikafikiri labda anaweza akakuwepo leo lakini ndio hivyo tena.
Ndio. Labda ungepewa nafasi sasa ya kuwashauri kitu kuhusiana na maandalizi haya ambayo tunayaona hapa, ungewashauri nini?
Waendelee, nia nzuri kabisa, wamefanya vizuri maana kitu cha kipekee hajawahi kufanyika kama Nyarugusu, lakini ndo wa kwanza. Imependeza sana. Umeona imekuwa kitu cha kipekee, wengine hawajafanyaga hivi lakini wao ndo mara ya kwanza.
Watu wanasema leo ni 7-7.
Imependeza.
Mtu akisema 7-7, wewe akilini mwako kuna kuja nini?
Penyewe siku hiyo kama tunasherehekea, lakini ni siku ambao samaki walikufa wengi sana na kulitokea kimbunga kikubwa sana siku hiyo. Hasa mpaka wale wavuvi wakabidi waweke iwe Sabasaba siku ya tukio fulani ambayo ilitokea, ilishangaza wengi hiyo Sabasaba. Ilikuwa siku ya wavuvi na siku hiyo wanavua sana, samaki wanapata wengi. Ndio maana akaita Sabasaba. Ni sherehe ya wavuvi. Kabisa kabisa.
Kwa nini wewe uje usherekee, wewe mtu mzima ni unaelewa mambo eh? Uje usherekee sikukuu ya wavuvi na vitu kama hivyo.
Penyewe
Wewe mwenyewe cameraman, shooter na vitu kama hivyo.
ni tukio muhimu maana tunawapa support pia. Na kila tukio ni muhimu kwa watu wengine lakini pia kwa jamii. Inatuelimisha pia. Ndio maana tupo hapa.
Nini ni siri ya mafanikio kwenye kupigaji picha wa Makini? Maana una sifa kubwa hapa nyumbani kwetu kwa kupiga picha. Hii inatokana na nini?
Aya, ni ujuzi ambao mnao. Siri ni kujua yani zile vile vipengele vya picha. Maana picha ina vipengele vyake.
Ina vipengele vingapi labda picha?
Vipengele ambavyo
Picha kwa haraka haraka, picha na vipengele vingapi?
cha kwanza inabidi ucheze na uso wa mtu. Yaani inabidi ucheze uso kamili kabisa wa mtu. Je, mtu ana rangi gani? Yaani usiende kombo na rangi ya uso. Alafu cha pili chezea nani? Nguo ambayo anatumia. Sio kwamba amevaa nyeusi, wewe uje umpe nyekundu. Hiyo picha inakuwa hujafanya uhakika. Na cha tatu naangalia mazingira ambayo iliyopo ambayo umempigia picha. Ni vitu vitatu ambavyo ni vya msingi sana kwenye picha. Vinasaidia sana hii. Kwa watu labda
Makini, wanasema Makini ni mnafiki mnafiki sana, hawagi na wanafunzi ambao wanawafundisha. Ni kweli?
kwenye masuala haya wapo wanafunzi wapo, sema labda hujanifikia inawezekana, lakini kwa wale ambao wameshanifikia wanajua kwamba yule ni teacher pale.
Hivi wanafunzi wako, mmoja kati ya wanafunzi wako ambaye ana trend hapa nyumbani kwa kupiga picha
Penyewe yupo Karma sasa hivi anafanya vizuri, anajitahidi.
nani?
Karma ni mmoja kati ya wanafunzi wangu anafanya vizuri.
Karma ndio.
Kuna mwingine aliishia njiani, sasa hivi yupo Marekani na yeye huko naona anajitahidi na bado nampa kozi akiwa huko huko hivyo mpaka dakika hii.
Moja kati ya vitu ambavyo utaweza kuwaambia mashabiki zako leo kutokana na picha zako, video zako na vitu kama hivyo.
Wenyewe kazi nzuri tu, wategemee mazuri. Tunaendeleza, tunajifunza zaidi ili tuboreshe pale ambapo tumeishia, ili tufanye vizuri zaidi ya pale. Ndio inakuwepo hivyo.
Okay, neno moja tu kwa kuwaambia mashabiki zetu wa Moz Public TV kwa muda huu.
Penyewe mimi nawapenda, tuko vizuri, tuko pamoja, sherehe inaendelea na bado inaendelea, tutaendelea mpaka hivi ambapo hakukuwepo labda kwa tatizo fulani ambalo liwatokea, poleni sana, lakini sisi tunaendelea kama kawaida. Mungu awasaidie.
Okay, Moz Public TV tunasemaga tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukutakie siku njema.
Pamoja sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.